Hizi mvua zinazonyesha sasa hivi ni mwendelezo ambao ni mvua za masika ambazo zimeshaanza tayari kwenye msimu wake. Tumeshatoa tahadhari, zinaweza zikawa nyingi, zikawa juu ya wastani. Tunaposema juu ya wastani, maana yake mvua kawaida kwa msimu waga tunapata milimita 700 mpaka 900 mpaka 910. Kwa hiyo tunaposema juu ya wastani, it means itakuwa juu ya wastani ambao ni 700 mpaka juu ya 910 kwa msimu mmoja. Kwa hiyo hizi tumeshatoa tahadhari kwamba zinaweza ikazidi, alafu miundombinu iwe tayari kwa ajili ya wananchi.
Kuna namna ambavyo umeshazi inform taasisi ambazo hasa zinahusika na masuala ya kuwekaji wa mazingira kama halmashauri na nyinginezo?
Sisi msimu utabiri unavyotoka msimu, kila sekta waga tunawapelekea utabiri huo. Kwa hiyo kuanzia kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, halmashauri zote zinajua taarifa zetu.
Ni watu gani wako kwenye hatari zaidi na wanatakiwa kuchukua tahadhari mbali na hizi mamlaka kutekeleza wajibu wake wa kuzibua mitaro na kadhalika, au watu walioko kwenye maeneo gani wako kwenye hatari zaidi?
Sana sana si unajua kama Bukoba, mito walioko kando kando ya mito kama mto Kanoni, mabondeni. Kwa hiyo tahadhari tayari, nafikiri ukishatoa utabiri wanajua cha kufanya.
Hizi mvua zinazonyesha mbali na utahadhari kwa baadhi ya maeneo zina tija kwenye maeneo mengine?
Yes. Zinatija kwa sababu tukishatoa utabiri wetu tunawaasa hata wa maafisa kilimo ambao wanajua sasa mvua hizi zinaweza tukapanda mazao ya aina gani. Kwa hiyo wakulima wanaweza wakawasiliana na maafisa kilimo ambao tayari tumeshawapa utabiri wetu. Kwa hiyo ni tayari tu kwamba wawasiliane. Tunaomba wawe wanafuatilia taarifa zetu, maana taarifa zetu ni kila siku za masaa 24, siku 10, mwezi mzima mpaka msimu mzima wa mvua.